Kapopo anamrudi huyu hapa. Wewe nakuwa mjeuri naonyesha kwa watu eh? Mjeuri sana wewe. Nitakupeleka kwa mganga.
Wewe sikuogopi wewe na midawa yako. Wewe mganga naona unataka kunitania.
Kapopo.
Usinichanganye na kapopo wako. Yaani wewe kapopo wako ni dawa yako hii.
Kapopo.
Ametokoza mwamba mkuu, mwamba mkuu na wenye, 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 ametokoza mwamba mkuu, mwamba mkuu.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia nimefurahi sana mama kuwa hapa. Kwa sababu nimeona bana leo bana niwatembelee, japo nimewavamia sijatoa taarifa. Nikasema kwa sababu hapa mimi pameshakuwa ni nyumbani. Last time nilimwacha ndugu yangu anaumwa hapa. Nikasema tu nije nikuone, lakini pia nimuone nimjulie hali. Vipi ndugu yangu unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu sasa hivi niko fresh kabisa.
Umerecover, uko poa kabisa.
Yaani niko fresh kabisa yani. Chochote naweza kufanya, kokote naweza kwenda.
Sawa.
Namshukuru sana kwa sababu kipindi kile ndugu yangu nilikuwa napitia changamoto kubwa sana. Kuna wakati nalazimika nifanye kazi na huu mguu unavyoniuma, nilikuwa kweli niko katika hali mbaya sana.
Yaani kiukweli hata mimi pia nashukuru sana Mungu.
Naam.
Maana ile hali aliyokuwa anapitia mwanangu ilinitesa sana. Ila mpaka sasa hivi amani kabisa.
Ni kweli. Sasa hivi mambo lakini si yako vizuri jamani.
Yako vizuri na niko na kajukuu kangu hapa.
Huyu ni mtoto wako ndugu yangu.
Huyu ni mwanangu anaitwa Baraka.
Hongera sana kaka.
Asante kaka.
Baraka, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Sasa ndugu yangu umekuza. Wewe umekuza.
Mwanangu, bahati ya jambo huko.
Bahati mama huko. Ajambo, nimemwacha yuko mzima.
Kwa hiyo mwenzangu, vipi? Hujajaliwa kupata naye mtoto?
Mimi kaka hapana, uongo.
Nini tatizo sasa?
Mimi kaka uongo, mbona bado. Unajua masuala kama haya ya kuwa na watoto yanahitaji maandalizi makubwa, kwa hiyo bado, ila ndo niko.
Unasubiri nini tena kaka? Umri ndo unaenda huo.
Kaka, mbona bado hata vindevu bado vidogo hivi.
Mautanga, huyu Sam tunapigizana sana kelele kuhusu swala la kuoa. Sasa kwa kuwa sisi ni familia na wewe ni mkubwa, inabidi umshauri mdogo wako aoe sasa.
Ndio. Basi hilo mama, wewe nikabidhi mimi, liko kwenye mikono salama. Yaani huyu sasa hivi ataoa huyu. Nakupa kama sio hii miezi miwili mitatu, na huyu siku sio nyingi anatangaza ndoa naye.
Tazama huyo.
Sam, nitafurahi sana kusikia swala hilo.
Naam. Sawa.
Inabidi uoe. Ushakuwa mkubwa sasa.
Jamani, mimi nitaoa.
Na ndio inavyotakiwa hivyo.
Nitaoa, lakini nitaoa siku wakati ukifika.
Ataoa tu sasa hivi.
Kuna usalama huko jamani?
Hebu ngoja kwa nikaangalia nani.
Sawa. Kishindo kikubwa hicho mama.
Mama! Mama, njooni kwanza. Zuu. Una tatizo gani? Wewe Zuu.
Kuna nini Mautanga?
Jamani, huyo amefuata nini hapa?
Sam. Huyu ni Zuu mke wangu, ndo mama yake Baraka.
Ndiyo.
Yaani huyu ndo mke wake Mautanga?
Ndiyo ndo mke wake. Jamani, tumpelekeni hospitali.
Yaani ndio mwenye huyu mtoto au?
Hem kwa Sam, hem kwanza tumsaidie kwanza, tumtoe hapa.
Ndo mtoto wake huyu.
Tutajua tunafanyaje.
Bahati,
Abe.
asante sana Bahati, na nahitaji unizalie mtoto bora zaidi ambaye anafanana
Kweli natafanana kabisa baba yake.
na nitafurahi zaidi.
Sasa unapolala hivyo si watakuja hata wakubebe wakuibe sasa kwa staili hiyo. Mbona unalala hivyo sasa? Chakula umepika?
Leo hata sijapika kwa kweli.
Shida ni nini?
Mimi tu leo najisikia kuchoka, yani kifupi sipo vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo leo humu ndani hatuli yani. Yaani siseme hatuli, niseme sili mimi maana wewe huenda umeshiba.
Labda tu kanisaidie kupika kwa leo.
Yaani mimi tena ndo niingie jikoni tena nipike tena.
Ukapike, sio kila siku leo na kazi ya kukupikia.
Sasa hayo ni makusudi na hizo ni dharau sasa. Baki.
Na miongoni mwa vipimo ambavyo tumefanya, majibu yote yako vizuri, kwa maana kwamba haionyeshi kama kuna shida yoyote, isipokuwa tu mgonjwa kuna maumivu ya kichwa ambayo anayo, jambo ambalo tutashauri tumie dawa za maumivu, lakini vivyo tarudi nyumbani na kumfariji kwa changamoto alizonazo, na kama utakuwa na changamoto yoyote, basi nafikiri utampiga daktari na kusaidia.
Asante sana dokta.
Nashukuru sana dokta.
Na vipi, tunaweza tukaruhusiwa kwenda naye?
Ya, usio kwenda naye, lakini kama atapata changamoto zote, basi mnaweza mkatuarifu kama taasisi tunaweza kumsaidia.
Sawa sawa. Bahati, samahani kwanza kwa kukuamsha usiku, lakini unakumbuka ile siku umekuja kule chumbani, naomba tulale wote pamoja. Najua nilikukatalia, lakini mimi leo nimekuja hapa, naomba tulale pamoja, nikupe hata support basi, maana nikiwa mwenyewe nakuwa bored, alafu njaa inauma yani. Unajua hukupika jioni hii Bahati.
Kwa kama hujala usiku huu chumbani kuna chakula.
Yani simaanishi hivyo, yani namaanisha tu tulale wote leo. Kwa kweli mimi peke yangu mimi siwezi kule chumbani, nitakuwa mpweke sana Bahati.
Wewe kumbe una matatizo. Lini wewe umeanza kulala huku chumbani kwangu?
Bahati, yani simaanishi hivyo, namaanisha tu tuzidi kutengeneza ukaribu sasa mimi na wewe sasa hivi.
Hivi Samu, unajua kwamba mimi ulinipa kidonda gani? Nilikuja chumbani kwako, lakini ulinifukuza kama mbwa mwizi. Leo unakuja kulala chumbani kwangu.
Bahati, nakupenda Bahati.
Kwambie kitu Samu.
Moyo wangu sasa hivi haukuwazi wewe wala hata sikupendi. Sasa hivi mawazo yangu yapo kwa mtu mwingine na sio kwako.
Wewe Baraka, unataka nini huku chumbani kwangu?
Nimekuja tu kulala.
Ulale? Ulale na nani?
Nimeamua tu leo kuja kulala huko.
Ulale huku? Chumbani kwako kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote, ila tu nimependa nje nilale huku leo.
Toka kwanza, shuka. Shuka kitandani kwangu, shuka. Shuka. Shuka kabisa, shuka kitandani kwangu, shuka chini.
Wamekuja wana ndege, wamekuja wana ndege na mchele mkononi, wanakuja wana ndege na mtama mkononi.
Nimewaona. Nimewaona. Eh? Shida yenu nimejua. Lakini wanataka kusema nini? Shingarungaru amekuja anapiga mkoba wa fundi eh? Shingarungaru anakuja na timu wa mzimu eh? Sasa kuguru hivi tu umekuja. Sina dawa. Shingarungaru mojauri sana na panua mdomo eh? Eh?
Hapana mganga, tunaomba usiseme hivyo, kwa maana yule ni ndugu yetu na tupo hapa kwa niaba yake kuja kumwombea radhi kwa kile ambacho alikifanya. Tunajua kwamba alichokifanya imekuwa ni utovu mkubwa sana wa nidhamu.
Nitapeleka kumgomba.
Hapana, hapana, usifanye hivyo. Najua alikukosea sana heshima, lakini pia amekosea heshima hata mizimu. Lakini kwa matatizo anayopitia mganga, tunaomba sana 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 sana, tuko chini ya miguu yako, tunaomba sana radhi zako ziwe juu yake tafadhali. Kwa kweli yeye alikosea, najua ni yeye ni binadamu, anaweza akawa amefanya kile kitendo kwa mihemko, kwa hasira.
Eh? Ewa. Mimi nimemushikia eh? Shingarungaru mojauri sana na panua mdomo eh? Eh? Namuchokoza mkoba, namchokoza kapopo eh? Sasa nakufa hivyo hivyo na kwenda kumugomba kiguru.
Hapana mganga, tunaomba tusamehe sana, na unaomba tumsamehe pia yeye, kwa sababu wakati mwingine inawezekana hajui anachokifanya ni kipi, na ndio maana sisi tumekuja kumwombea msamaha. Tunaomba sana.
Nataka nimuonyeshe mimi, nataka nimuonyeshe kwamba yeye pia anakwenda kumugomba.
Hapana, hapana.
Mimi nawapa dawa, namupa dawa eh?
Tutashukuru sana mganga.
Mbona kwenda na kapopo mudogo eh? Nakwenda moja kwa moja mpaka kwenye moto eh? Yale maji nakwenda eh? Wewe narudi kinyume nyume. Nasema mimi narudi kinyume nyume eh? Basi kama marashi naye arudi kinyume nyume ya shingi mazima mazima kwa mwili wake eh? Alafu nasema maji kama nasafiri basi na marashi yote musafiri eh? Alafu nachota eh? Nakwenda paka nyumbani takuwa na mupaka paka eh? Kisha na mupaka paka shubuhi na mupaka paka mushana na mupaka paka mjua nakwenda eh? Msiku ngapi?
Tatu.
Mutatu. Baada mshiku mutatu tapata nafuu na takuwa tafashari napona kapopo mudogo munamurudisha huyu.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Gani watoto wangu?
Tumejaribu kuzunguka sana sehemu nyingi sana sana sana, ili mradi tuweze kumsaidia huyo mwenzangu. Lakini katika sehemu ambazo tumeenda, tumefika sehemu moja, kuna mtu akatuambia yale mambo yote ambayo Zuu amekuwa akiyafanya hapa ndani. Kama unakumbuka, kuna siku alikuwa anachoma dawa hapa, anachoma udi, nikakwambia kuna kitu alikuwa anachoma, nikakwambia anachoma udi. Kiukweli ule haukuwa udi, ile mama ilikuwa ni dawa, ili mradi yeye aweze kuniweka mimi kwa pani. Chochote atakachokiongea yeye basi mimi nikifuate. Na hata swala la mimi kukufukuza wewe mama haikuwa akili yangu. Yote ilikuwa ni njama yake yeye na mambo yote alikuwa anayafanya yeye mabaya. Kibaya zaidi ambacho mimi nimeshindwa hata kukiamini, hata kule alikokuwa anaenda kwa huyo mganga kafanya fujo. Yaani ni jinsi gani ambavyo yeye kiburi chake kilikuwa sio kwetu sisi tu, ni kwa kila mtu ambaye anakutana naye katika maisha yake. Tukajitahidi sana mimi na ndugu yangu hapa kumuomba sana huyo mtu. Tumeomba sana. Kwa hiyo akatuambia tu kuna dawa katupa hapa, inahitajika huo unampaka ndani ya siku tatu. Unampaka asubuhi, unampaka na jioni. Siku tatu. Baada ya hapo tutaangalia hali yake inakuwaje.
Labda na cha kuongezea hapo kwa alichokisema yule mtaalamu alituambia kwamba alitupa hichi kibuyu kwanza, tukaenda paka mtoni kuchota maji ambayo yanatiririka kwenda. Akasema kwamba haya maji yatatumika ndani ya siku 3 kumkanda, yani kama kumkanda, na kwamba haya maji utachukua utamwagia kama ni kitambaa, utakuwa unafanya kumkanda kama unamfutafuta hivi, utamfuta usoni, humu mikononi na paka miguuni ndani ya siku 3. Hapo ndo majibu yatarejea. Lakini kiukweli tulichoelezwa kule kimetushangaza sana. Lakini pia mimi naomba niulize jambo moja, labda nimuulize Mautanga ndugu yangu, huyu wewe mwanamke umemfahamu namna gani?
Kaka, naweza kusema kuwa ni historia ndefu, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilipokutana naye nilimkuta barabarani akiwa analia, na alipokaa ilikuwa ni sehemu ambayo si sehemu nzuri sana kwa mtu kukaa. Nilipomuhoji akaniambia kwamba amefukuzwa na mumewe, na alifukuzwa sio na mumewe, mama yake mumewe alimfukuza nyumbani. Nikamshauri nenda serikali ya mtaa, nenda kafuate taratibu zote ili mradi upate kusaidiwa. Lakini baada ya siku mbili tatu nikaja nikakutana naye tena akiwa katika hali ambayo hata ungekuwa wewe kaka usingeweza kumpita hivi hivi, kwa sababu alikuwa amepigwa, ameumia uso wote, mikononi. Kaka, mimi nimeumbiwa na roho sana ya huruma, sikuweza kumpita hivi hivi. Nikaamua kwa sababu tayari tumeshakutana mara ya pili, ni bora nimsaidie. Nikamchukua pale nilipomkuta na kumleta hapa nyumbani, na ndipo mimi na yeye maisha yakaanza. Lakini kuna kitu ambacho naweza kusema kwamba nilikikosea, kumchukua mtu na kumfanya kama mke bila kuziangalia tabia zake. Yaani hilo ndo kosa kubwa sana katika maisha yangu nilolifanya. Sikuweza kupata muda wa kumchunguza vizuri. Yaani nilikutwa tu na mihemko, hisia zilipanda, nikajikuta mpaka naingia naye kuwa kwenye mahusiano. Mwisho wa siku malipo yake ndo haya, matatizo ambayo yametukuta ndo haya, lakini siwezi kujilaumu sana kwa sababu matatizo hayana mwenyewe, yoyote anaweza kumkuta.
Ndugu yangu Mautanga, hayo yote ulionielezea na ambayo yamesemwa kule kwa mganga yamekuwa ni matukio sawa sawa na ambayo yamenikuta katika maisha yangu, na aliyesababisha sio mwingine ni huyu huyu mwanamke.
Kaka Sam, hivi unaweza ukaniambia wewe unamfahamu vipi huyu mwanamke?
Huyu mwanamke alikuwa ni mke wa kakaangu ambaye nilikwambia kwamba kakaangu aliwahi kupotea. Nakumbuka nilikusimulia mama.
Zuu, mbona wewe ni mtoto mdogo sana alafu una mambo mazito kama haya? Mtoto mbaya huyu nyie. Mautanga mwanangu.
Mama.
Vantu vakivoloko tabalibali si vana vakitoko. Nilikwambia kabisa.
Wanawake wa barabarani sio watu. Haya, angalia. Kumbe ni mke wa mtu. Lakini yote na yote jamani, tuyaache. Turudi huku kwa Mungu, tumsamee Zuu, maana na yeye ni mwanadamu. Hatuwezi jua kesho yake atajirekebisha vipi.
Kipindi cha hapo nyuma tulikuwa tunaishi tu vizuri, mimi kaka na yeye. Sasa baada ya yeye kuondoka, familia yangu yote ikasambaratika. Kuanzia mama akaja akapotea pia na kaka. Ndio huyo almanusura Bahati nilimuokota huko njiani, bahati nzuri wa Samaria wema wamemuokota. Ndio tunakuja kukutana pale serikali za mitaa. Isingekuwa hivyo, ina maana kwamba mpaka Bahati angepotea. Yote hayo ameyafanya huyu mwanamke, na mpaka leo mimi naishi kwa uchungu hivi, naishi maisha ya ukiwa kwamba sina ndugu, sababu ni yeye. Sasa nashangaa leo nakuja namkuta hapa.
Sasa hizi dada.
Shoga yangu. Kwema.
Kwema kabisa.
Za wewe.
Nashukuru Mungu.
Za nyumbani.
Alhamdulillah.
Ah, vipi mgonjwa wetu anaendeleaje?
Ah, mwanangu kiukweli ameshapona. Nashukuru Mungu kwa hilo. Na leo nimeifuata hiyo nazi tu mwenzangu nikapike.
Ah, nazi eh? Haya dada. Ah, vipi lakini nyumbani wanasemaje?
Ndugu yangu, nyumbani mazito yalojitokeza.
Nini tena?
Badala ya hili nililoletewa mjukuu, yamejitokeza mapya.
Lipi tena shogangu?
Kwe wangu sio wa kula, sio wa kuoga peke yake.
Ana nini? Toba.
Unaponiona mimi hapa, mimi ndo nipike, nimlishe, haja kubwa zote na ndogo hapo hapo mimi ndo nashughulika.
Yaani baraka ya hili alokuletea mtoto tena sasa hivi anaumwa. So akula so akuamka.
Kapigwa homa hiyo, ugonjwa hata ueleweki.
Hospitali lakini mlienda?
Tumeenda hospitali ugonjwa hauelewekani. Yaani mwenzangu mazito.
Yangu pole. Ndio maana naona hata weupe umefifia dada, umekonda. Yaani baada ya kumuuguza mtoto wako mwenyewe umekuja umeletwa mjukuu, hili nalo tena mkweo anaumwa.
Acha kabisa.
Ila shoga yangu una moyo. Mimi mwenzako nisingeweza, ningemrudisha kwao. Mambo yote alokufanyia wewe leo hii.
Tafanya. Unaambiwa usilipize ubaya kwa ubaya, ndugu yangu. Yule ni binadamu. Na yote na yote aliyoyafanya kweli sio sawa, lakini nadhani ngoja tumhudumie, akipona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa amejifunza jambo.
Shoga yangu mwenye moyo, yani mwenye roho mbaya siku zote hawezi kujifunza hata siku moja, abadani asilan, hata siku moja hawezi kujifunza.
Tujifunze kusamehe yote na yote alionifanyia. Kiukweli mimi nishamsamehe kabisa. Tuweke pembeni tofauti zetu, tuangalie hili lililompata.
Ila shoga yangu una moyo. Mimi niache kuja kuuza pilipili zangu, ndizi zangu, nikae chini muuguze mtoto wa mwenzangu? Hapana shoga yangu. Mungu akutangulie.
Huwezi jua atakuja kubadilika tu, mimi na imani hiyo.
Shoga yangu lakini moyo unao. Mimi nisingeweza kabisa. Ah, shoga yangu karibu.
Nashukuru ndugu yangu.
Karibu shoga yangu.
Ndio hivyo, uje unione tena mwenzako.
Haya, nitakuja dada kuja kuwaona hawa wagonjwa wenye roho mbaya. Asidi. Dada ana roho mbaya yule mtoto yule, sijui kazi yule nahisi hata hajazaliwa katunguka juu ya muembe. Maana angezaliwa na mzazi wake mwenyewe asingekuwa na roho ya design kama ile. Mimi ningemwacha. Hapo angejisaidia, ningemwacha na mavi yake.
Bahati, vipi chakula bado?
Chakula tayari nimeshamaliza kupika.
Ila umependeza sana leo.
Asante.
Sawa. Bahati, hivi bado uko tuna msimamo wako ule ule wa kila siku?
Msimamo wangu ni ule ule na hautabadilika kamwe. Tena hilo swala naomba ufute kabisa kwenye akili yako.
Bahati, kwa nini lakini unakuwa unaniumiza kiasi hicho? Hivi hujui kwamba unavyoongea hivyo mimi najisikia vibaya?
Mwanzo niliumia mimi, sasa hivi ni zamu yako. Unachokitaka kwangu hakiwezekani.
Jaribu basi kunifikiria basi hata kidogo basi. Penda Bahati.
Nafasi hiyo ndo hamna Sam, naomba unielewe tena, iwe mwanzo na mwisho leo.
Sitaki tena nisikie maneno yako kama haya.
Haya basi.
Na usirudi.